Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, wapendwa mapadri, wapendwa watawa wa kike na kiume, wapendwa waumini wote, wapendwa watoto wa Utoto Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo tena. Muda huu ni muda wa majeruhi na njaa haina baunsa. Mniruhusu nitumie tu maneno machache sana ambayo msingi wake ni asante, kama nilivyoeleza wakati wa misa. Ninawashukuru wote kwa kufika kushirikiana na mimi katika kumwambia Mungu asante. Inawezekana nisitaje wote, lakini nipende kuwataja wazazi wangu, marehemu Mzee Matias Andreas Msonganzila na mama yangu marehemu Tekela Kayayabo, ambao tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 1949 waliukubali mpango wa Mungu wa kutengeneza familia, na basi na mimi nikawa tunda lao la nne katika familia hiyo. Ninawashukuru kwa kukubali mpango wa Mungu wa uumbaji upitie kwao. Nawashukuru kwa malezi walionipatia tangu nikiwa mtoto mdogo. Nawashukuru kwa zawadi ya uhai na zawadi ya imani walivyonilea na zawadi ya utumishi. Nawashukuru makatekista wote walionisaidia na kunifundisha namna ya kuelewa vizuri imani Katoliki. Nawashukuru walimu wote wa ngazi zote walionifundisha. Na leo hapa nikiri wazi, Mhashamu Baba Askofu Kilaini ndiye mwalimu aliyenifundisha na ndiye yuko hapa, kwa hiyo sina jinsi nyingine. Naomba usimame nikushukuru. Asante sana Baba Askofu. Ninawashukuru wanafunzi wote niliosoma nao na kwa namna ya pekee Monsinyo Pius Rutechura ambaye tumesoma naye tangu kidato cha 5 mpaka upadrisho. Sijui ameshaondoka labda. Basi ninajua ni saa za majeruhi. Ninawashukuru sana wanafamilia wako hapo, wamekaa hapo, naomba msimame muwanyoshee mikono waumini. Nawashukuru sana familia ya ukoo wa Msonganzila na Mama Tekela kwa kufika kwenu, lakini na kwa kuniunga mkono. Ninapotaja hayo machache, siwezi kuwasahau mapadri wa jimbo la Musoma. Asanteni sana kwa kuniwezesha na kunipokea kuwa mchungaji wenu. Nawashukuru watawa wote na kwa namna ya pekee watawa wa jimbo la Musoma. Nawashukuru makatekista, nawashukuru watoto wa Utoto Mtakatifu. Nawashukuru sana. Nashukuru sana Kayonza Pharmacy wakiongozwa na Mama Oliva, sijui kama wapo. Nimeona katika zawadi wameniletea zoezi, niwe napiga zoezi kwa baskeli ya nzito ya papo kwa papo. Ninapenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana wahudumu wote wa hospitali ya Bugando wakiongozwa na Dr. in charge, mkurugenzi wa hospitali ya Bugando Dr. Fabian na wahudumu wote, kwa sababu kabla ya sherehe hii ilibidi nikajikabidhi waniangalie afya yangu inafananaje. Wakasema unaweza ukasherehekea, na mimi nikakubali. Lakini nashukuru kwa huduma yenu nzuri na ushauri wenu. Nitumie nafasi hii kutoa ushauri ambao ninaupata mara kwa mara. Tujitahidi kwenda hospitali kupimwa afya zetu, kuangaliwa afya zetu, sio tu kwa sababu tunaumwa, lakini kwa sababu tuna haki na wajibu wa kuendelea kujua afya zetu zikoje. Na kwa sababu mna bima ya afya, tumieni nafasi hiyo kujua afya zetu. Mwishoni kabisa niseme tu asanteni kwa yote. Naamini hata kama nimesahau yeyote, lakini wazo zima la leo ni kusema asante.
Na kwa sababu njaa haina bausa, basi asante hii isije ikawa ni majeruhi kwa wengine. Namalizia kwa kusema mababa askofu, asanteni sana kwa kufika kuniunga mkono, kunipa moyo ingawa ninao, lakini na kunitunza na kuendelea kuwa pamoja na mimi. Waandishi wa habari wa vikundi mbalimbali na taasisi mbalimbali za habari, nawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Nazidi kuwaombea mfanye kazi kubwa. Nyinyi mnafanya kazi ya uinjilishaji wa Bwana wetu Yesu Kristu kwa njia ya mtandao. Basi wote kwa pamoja nawashukuru. Nashukuru kwa zawadi kubwa ambazo mmenipatia. Na mwisho katika kumshukuru, namshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa zawadi kubwa aliyonipatia. Naahidi sala zangu kwake na aweze kuongoza vizuri nchi hii. Na asanteni sana viongozi wote mliofika hapa kwa ajili ya kunishika mkono na kuniombea. Ombi langu kwenu ni moja tu, mniombee niweze kufanya kazi vizuri kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Punda afe, mzigo ufike. Asanteni sana.